Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, ausikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa laini ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu, Because you don't have a car. Like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako, mnatoka job wanaingia kwa gari yao kwanza, wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't have, yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home. Wewe uko hapo, kitu unaweza fungua ni dirisha, kwa sababu watu kwa matatu wananyamba nyamba ovyo ovyo. Mtu amekula mayai, amekula mutura kwa barabara, amekuja ameingia kwa matatu ananyamba nyamba, na wewe uko hapo unafungua dirisha. You don't feel ashamed kupanga line ya matatu ukinyeshewa na watu ambao si age mates wako? Yani maGen Z ambao ndio wanafanya kazi za reception, front office, ambao ndio wanajenga career zao, mnapanga matatu, line ya matatu na hawa watu. You don't feel ashamed? Umebeba karatasi hivi kama mtu ako na akili sana, Umebeba shopping kaka, unanyeshewa, unafightia matatu and you don't feel ashamed bana. 35 years. Watu wakikuja Nairobi kutengeneza network, wewe ulikuja kutengeneza eulogy. Watu wakikuja kuleta akili Nairobi ya kutengeneza clients, wewe ulikuja kuleta tu kichwa. Kichwa ndio ulileta Nairobi. Kichwa tu, kichwa kuna kitu iko nayo. Yaani watu ambao wanahesabu ma clients ambao wana serve per day, wewe kitu unaweza serve ni wale mabosses umebadilisha.
Unajua guys, kuna vita zingine ni za kujitakia tu, kuna vita zingine ni za kujitakia na Wakenya. Au unajua tu venye Wakenya wanakuanga. Imagine this guy ako na audacity ya kutusi watu ati kama hujafika 35 years ati na una gari you are useless. What does he mean? Of course mimi sijafika 35 years, but it's not fair manze. It's not fair. Mpaka ameingiza watu wa Super Metro ndani ba. Ati kupanda Super Metro ukiwa 35 years is wrong. Tunakaa hivi kwa gari unasikia harufu ya mnyambo nini nini. It's not fair. It's not fair manze. So Wakenya of course kwenye comment section kama kawaida walikuwa pale wakamwattack. Alafu pia kuna Kenyan celebrities from TikTok pia manze, they were not hawakuget kitu easy because mtu ako na plan zake na mtu ako na different things ya kudo. Wewe labda priority yako ni gari, kuna mtu mwenye priority yake ni kujenga, kuna mtu mwenye priority yake ni kulea, kuna mtu mwenye anasaidia wazazi. So you're not supposed to kutusi watu kwa sababu that's not fair manze. It's not fair. So of course this video you're going to be seeing some of the reaction from Kenyans on the same. Kuna wenye wanamsupport wanasema kuna kaukweli mahali, but kuna wenye wanasema that was not right. So check the Kenyan comments down there.
Ma'am,
Eh,
una miaka igana?
Ndina 60.
Uko 60 years and above, ma'am, na unapanga line kwa Super Metro.
Ati Super Metro, kwani ina shida?
Eh, tumeambiwa watu wa 35 years and above hawafai kupanga kwa Super Metro.
Ah, ah. Nani huyo amesema ako na miaka mingapi mwenye anasema hivyo?
Above that.
Mungu atuondolee umaskini. Mimi nilikuwa natembea tu TikTok, hata sina shida na mtu. Nikapata mtu ananisomea sababu niko na 35 years na huwa napanda Super Metro. Sasa nimekukosea wapi jamani? Mungu wangu, wewe wacha kunisomea, nitatia bidii, aki najaribu. I am trying my best. Ni ile imekataa kidogo, lakini nakazana. Ni sawa, nimesikia. I am going to try. Maskini raundi hatuna bahati. Unaenda kukaa hivi kugeuka. Unakeleleshwa, unakeleleshwa sababu ya kupigania matatu wakati kunanyesha. Na uko 35, badala urudi ushago, unakeleleshwa. Aki pole, pole, pole. Na watu wa, oh, you know, life turns around, tables turn. Nyamazeni, nyamazeni. Sikia uchungu yako ukisonga, sababu kuna kaukweli, kuna kaukweli. Pia muache kuadvise mtu ako na Porsche Cayenne. Mtie bidii. Sahii ungekuwa umelala, ndio kesho uamuke ufanye kazi uko TikTok, unang'ethia huko. Go.
When you are praying, always pray for wisdom. God to give you wisdom of judging things and wisdom of talking. Kuna watu wana wisdom. There is a guy ameamuka tu juzi akatukana Wakenya ambao wako 35 and above. Post that these people are lazy na ni kama hawa watu wamelaaniwa because they are not driving. Let me remind you that The same same people you insulted, most of them ndio wamekusaidia hata kununua hiyo gari yenye uko nayo ndani, unafanyia video na watukana, wamesupport biashara yako, walichukua hiyo matatu wakikuja kwa biashara yako wewe, sawa? And let me remind you, because I'm the ambassador of anti-pressure, let nobody give you pressure. You can succeed even in your 40s, in your 50s, in your 60s. Go learn about Morgan Freeman, what time he became successful, the owner of KFC, what time he became.
Panda kwa Super Metro na miaka 30 wewe. Kwa nini unapanga laini unanyeshewa na unajua pressure na sukari na ugonjwa ya baridi itakushika, wewe ni mzee? Kwa nini una akili? Alafu unataka kupata pressure kwa sababu ya vitu ndogo kama hizo. Do you know kuna watu unapatanga kwa Super Metro na wako na nyumba zao wanarentisha mahali? Do you know kuna mtu anapanda kwa Super Metro na ako na gari yake amepark mahali? Do you know that? Why do you want to stress yourself? Na hata kama hauna, do you think that your goal are everybody's goal? Why do you want to work with people's graph? Why? Because everybody at 35 amenunua gari, you now forget your focus and what you want to do, and now you want to buy a car because of pressure. Aya, mwingine atakuja kuulize, kwa nini uko 35 na una nyumba? Kwa nini uko 35 na una shamba? Kwa nini uko 35 na una bibi na watoto? Kwa nini uko 35 na una masters? Kwa nini uko 35 na hujakufa na wenzako wa 35 wengine hata wadogo kukuliko wamekufa? What will you do? Mimi kama Jano, I live my life, I have my goals and I focus. Kidogo unakuwa triggered, una lose focus. Sasa unataka kwenda kuchukua loan ununue gari. Na loan yako ilikuwa ya kuweka biashara. Na hiyo saving yako ilikuwa ya kujenga. Now because hutaki kuonekana kwa Super Metro at 30, you want to use that money and buy a car. Mama, utajipenda. Watu wako na depression nje. Watu wako na ugonjwa ya akili. Watu wameamua kusumbua wengine because God decided to help them and bless them. There is a day I was in a matatu, nilikuwa naenda Bamburi and I met my fan. Na sasa saa hiyo ana watch video yangu akaniambia, "Hey Jano, hata nimekaa nawe na nikaona video yangu." So do you think that I had to explain? Oh, niko kwa hii matatu kwa sababu sijui kudrive Mombasa, niko kwa hii matatu kwa sababu gari yangu sijui nini, niko kwa hii matatu kwa sababu nimeacha gari Nairobi. No, matatu is also a means of transport. Tulichapa story na follower wangu. I never even explained myself and I do not have to do that. Mimi saa hii, jana nimetoka LD, nimejipandia matatu yangu. Saa hii nikitoka hapa na mi sipendi pressure bwana. So pressurizing people we think that these that things that you think are important. You know, people think that because they have achieved one thing, everybody should achieve that. There are people who are running different race. Kuna mama mwingine aliniambia jana, "Jano, watu walianzia kuuza bales, tulianzia na watu kuuza bales. Saa hii nasikia kama nimekwama. Au wanauza ma wholesale na mimi sisongi." Nikamuuliza what happened? Akasema wenzake wamejaza mastore, yeye ana feel ni kama hamove. Nikamuuliza what happened? Akasema, "Jano, have been paying school fees for my children." Sijui mmoja aliitwa Lenana, mwingine akaitwa sijui Starehe, amekuwa akilipa school fees. Don't you think that is an achievement? What if you didn't have that mtumba business? Nani angelipia watoto wako school fees? You have even achieved more. So guys, wacheni kujipima na achievement. Nimewaambia mara nyingi mtakufa vibaya sana. Mimi I don't care. I don't listen to noises. I focus.
They say that God's time is always the best time. So some of us, we are still waiting for that God's time, and then we are still working hard towards it. Na gari is not a priority. Si ati lazima mtu akuwe na gari ndio sasa aishi life fiti. It's not a must bana. Yeah, so of course this guy is sijui anafanya biashara gani, but because of that I may lose a lot of clients. Najua of course kama kawaida Kenyans. So check what he says. Don't forget to subscribe. Don't forget to tell us what you think about the video down there on the comment section.
Hello ma'am.
Eh,
Yes, mambo.
Gũtirĩ ũru.
Ndio nilikuwa nakwambia ndio naenda job eh.
Eh,
Sina client amebook hata mmoja.
Aha,
Na kitu tu ninaenda nayo ni hope kwa sababu kwa hao watu wote wamenipost, kwa hao watu wote wamesema hawataikuja kwa shop yangu. Sijapata mtu ashaikuja kwa shop yangu amecomment akasema nishai mistreat ama nishai mishandle. Hata comment zenye nimeona za clients wamesema I have the best services.
So mi naenda tu nimebeba tu hope.
Ngai ithe ndakwĩrire ndakwĩrire we okire rĩu kuma rĩu na nikakwambia usijibishiane na mtu yoyote. Hivyo uliwaandikia ukawaambia ni munisamehe. Hakuna mtu akoseagi dunia hii, na mimi nimekuombea na nikaenda mbele za Mungu mimi mwenyewe nikatubu, kwa sababu nikaambia Mungu, siwezi kusema mtoto wangu ako right.
Kweli.
Najua kuna mambo labda ameongea na yamekuudhisha. Nika tu kwanza, to make the matter worse, shetani amejua wewe ndio umesimama na mimi sana. Sasa anaweza kutamani ndio ni.
Ah, I didn't know. Kumbe hiki kijamaa wewe unatukana. By then hiyo kitu iliniuma sana. Wewe hujui venye watu wewe. Kwa nafikiria wewe usidharau watu bana. Ti mtu amepanda matatu sasa amekuwa ni maskini mbele yako. Ama amekuwa work hard, ama amekuwa sasa yeye ni mzembe kwa maisha. Wewe usidharau watu bana. Hata mimi nilikuwa makanga na nilibeba watu sana, waheshimiwa hapo namba 6, namba 9. Sawa? Sidharau watu. Hata mimi wa leo nikiwa hivi na gari yangu, mi hupanda matatu na naenda town, napiga raundi zangu narudi. Ama naenda places. Wacha kudharau watu jamaa. Watu wamekulea hapa, wamepanda hiyo matatu, wakikuja mahali unafanya kazi, ndio wakupee pesa, upate pesa, ndio sasa uingie kwa hiyo gari yenye walikusaidia kununua, uanze kufanya video kuwatusi. Shame on you.